Anza kidogo kidogo, hasa mua mmoja unaokata kipande, unakamua glasi mbili, unaituliza kwanza, wakija unawahudumia, kisha unaendelea mua, ukiisha tena huo juisi ikiisha, unakamua tena.
Habari yako?
Nzuri baba.
Unaitwa nani?
Naitwa Nasam Habibu. Huwa wanapenda kuniita mama wa juisi ya mua.
Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Tbr24 Media. Karibu, hii ni lifestyle ya siku nyingine kabisa, sehemu ambapo tunakutana kwa ajili ya kujadili na kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara ambao wamekuwa wakiwekeza nguvu zao, wamewekeza elimu yao, wamewekeza maarifa yao kwa ajili ya kufanya biashara kadha wa kadha. Hii leo niko katika manispaa ya Tabora. Kubwa zaidi naenda kuzungumza na mfanyabiashara ambaye yeye amewekeza nguvu kubwa zaidi katika utengenezaji na uuzaji wa juisi ya miwa. Anajulikana kwa jina la Mama wa Juisi ya Miwa. Nitaenda kuzungumza naye mengi sana, namna ambavyo alianzisha biashara yake na kadri biashara ambavyo amekuwa akiifanya imempa manufaa gani, na namna pia ambavyo amekuwa akiendesha na anavyotengeneza juisi. Atatusimulia kwa kina zaidi na zaidi. Nyuma ya kamera ni Juma Ali, lakini msimamizi kwa maana wa matangazo haya ni Jerwin Jackson. Jina langu mimi ni Elia Daniel, na kusi ambatana na Tbr24 Media mwanzo mpaka mwisho wa lifestyle kwa siku ya leo. Habari yako?
Nzuri baba.
Unaitwa nani?
Naitwa Nasam Habibu. Huwa wanapenda kuniita mama wa juisi ya mua.
Mama?
Juisi ya mua.
Sawa, nikushukuru sana na hongera kwa biashara ambayo umeifungua hapa. Kwa nini ukawekeza kwa maana kwenye uuzaji na utengenezaji wa juisi ya miwa?
Niliona ni kinywaji bora kisiokuwa na madhara kwenye afya yetu.
Lakini una muda gani tangia uanze kutengeneza juisi hapa?
Za 2019.
Almost zaidi ya miaka 5.
Ndiyo, miaka 5 na miezi. Ndiyo, nikiwa niko hapa.
Lakini tuelezee namna ambavyo biashara yako awali ulivyoianza na sasa hivi.
Nilianza kidogo kidogo, hasa mua mmoja unaokata kipande. Unakamua glasi mbili, unaituliza kwanza. Wakija unawahudumia, kisha unaendelea mua, ukiisha tena huo juisi ikiisha, unakamua tena. Mpaka sasa nakamua hata miwa 30, 40. Kutokana na mapenzi yao walivyopenda na uboreshaji wa juisi ya mua. Haitaki uchakachuaji. Itengeneze mua kama mua ulivyo na viungo vyake ambavyo kama tiba asilia.
Ndio, sawa. Nikupongeze sana namna ambavyo umekuwa ukifanya. Lakini ningependa kufahamu zaidi kwa maana namna ambavyo umekuwa ukitengeneza juisi yako. Inatumia miwa ama kuna vitu vingine ambavyo umekuwa ukichanganya?
Ndio, natumia miwa, ndimu na tangawizi. Hivyo tu. Labda ubaridi tutumie barafu. Kingine hakuna. Isipokuwa labda kama kuna mapendekezo ya kutaka kuwabadilishia ladha, kuna passion. Ni hivyo tu.
Ndio, wakati unaanza biashara umesema ulikuwa unatengeneza labda glasi chache mbili kwa siku. Lakini tuambie sasa hivi umekuwa ukitengeneza juisi kiasi gani na mapokeo pia kwa wateja wako?
Mapokeo wamepokea vizuri kutokana na ladha wanaoisikia imewaridhisha. Kwa hiyo naweza nikakamua hata lita 40 kwa siku kutokana na mzunguko wa hali ya hewa. Labda kama ukiwa baridi pia huwa wanajihofu baridi, ila mapenzi wanaipenda. Wakati wa joto ndio natumia kama hivyo.
Kwa maana lita 40 ukikamua labda kwa siku hizo lita 40 zote zinaondoka, kwa maana zote zinaweza zikaisha hizo lita 40 kwa siku moja.
Yaani ni kwamba utengenezaji wa lita 40 unazitengeneza kwa awamu awamu, sio kwa pamoja. Unaweza ukamua labda lita 3 zikaisha, ukamua lita 3 zikaisha, mpaka muda unaokuwa umekwisha wa kazi unaweza kufikisha lita 40 au 30. Kwa sababu mimi mwanza hapa saa 5 au saa 5:30, saa 6 mpaka saa 3:30 usiku. Ndio.
Lakini pia tuambie namna ambavyo umeianza biashara yako, uliwahi kuwaza upanue zaidi biashara hii na namna ambavyo pia umekuwa ukifanya hapa, kuna haja pia ya kuongeza kwa maana baadhi ya wafanyakazi ili Hata wateja wakifika wasipate labda usumbufu, kwa maana ya kuchelewa, unaweza kukuta wateja wanakuwa wengi zaidi na kukuzidi wewe.
Ndio, naweza nikaongeza mmoja tu kwa baada ya kipindi cha joto, wanakuwa ni wengi kiasi chake.
Umekuwa ukilimudu vipi hilo, kwa maana wateja wanakuwa wengi na of course nimekuona wewe ndo unatengeneza, kuna mhudumu hapa, kuna mwingine hapa ambaye kazi yake ni kuhudumia. Kama kuna wateja wengi, imekuwa ikiwasumbua kiasi gani na namna ambavyo nyie mmelikuwa mkilihendo hilo?
Ndio, kulihendo yani ni kuweka juhudi ya kazi ili kuwamudu wateja wasituzidi. Ni ule uanzishaji wa kuanza kuandaa mapema na pia wanapokuja wapate huduma kwa wakati na kuondoka. Ila zaidi inatakiwa tuwe watatu. Kwa wakati huu wa baridi bado sijamwandaa huyo watatu. Tuko wawili. Ehe, ni hilo tu.
Sawa, lakini kwenye moja ya kitu ambacho umeniambia kwamba hii juisi ni kama tiba asili, kuna chochote pengine umewahi kupata labda kutoka kwa madaktari na ushauri huo ukaja kuufanyia kazi na namna ambavyo umekuwa ukitengeneza juisi yako moja kwa moja inakuwa ni kama tiba asili kwa mtumiaji?
Ndio. Kuna semina tuliwahi kukaa 2018 Dar es Salaam. Tulikuwa katika kikundi cha wajasiriamali. Kwa hiyo tulikuwa na madaktari na walimu wa mafunzo ya biashara, wakatupa semina, wakasema kwamba mfanyabiashara atakayejisikia kufanya biashara hii tumpe na ufafanuzi wake. Hasa kwamba ukipenda biashara hii wanakuchanganulia. Juisi ya mua mimi nilipenda kuiandaa kwa kujua ni tiba asilia na ni nzuri, inasafisha figo, kibofu cha mkojo, mirija ya damu, inasafisha homa za manjano, pia inaongeza vitamin A, ndimu, tangawizi pia ni tiba, inaongeza vitamin C na tangawizi zinasafisha mapafu na kuongeza vitamin A. Na pia mbegu za ndimu huwa zinaweka mmeng'enyo mzuri kwenye usagaji wa nyongo, nyongo inasaidiwa kutema sumu. Kwa hiyo mmeng'enyo wa chakula unakuwa mzuri. Pia na ile sukari ya mua inasaidia pia kuondoa gesi na kuweka mmeng'enyo wa chakula vizuri.
Sawa, ili wazo la kuwekeza zaidi katika utengenezaji wa juisi ulilipata wapi na ukasema ya kwamba lazima sasa niamue na kwa ajili ya kufanya zaidi hiki ambacho ni kizuri?
Ndiyo, ni katika kukaa makundi ya ujasiriamali katika uhangaikaji wa utafutaji. Hicho kikao tulikaa, nilikaa hasa katika makundi ya ujasiriamali tulikaa, lakini pia nikaafiki na mume wangu. Akasema kwamba hii biashara tunaweza tukaifanya, ngoja nikutafutie mashine uweze kujiegesha popote uweze kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo alivyotafuta yeye pesa akaiandaa mashine na mimi nikaridhaa kuifanya kazi hii mpaka sasa niko hapa.
Kwa maana mashine na mtaji wako kwa mara ya kwanza iligharimu kama shilingi ngapi?
Kwa mashine alinunua ni 1,300,000. Injini tulikuwa tumeshaiandaa kabla ya kununua mashine. Injini ambayo ni generator ilikuwa inajitegemea. Kwa hiyo na pia miwa haina gharama. Miwa unaweza ukachukua hata miwa miwili mitatu, yenyewe ni kama shilingi 3,000, 5,000, 6,000, haina gharama. Ndimu unaweza ukachukua za 2,000, petroli unaweza ukachukua 3,000, ukaanzisha maisha.
Tuambie pia hii biashara kwa maana na utengenezaji wa juisi umekuwa ukiuza hapa almost kwa zaidi ya miaka sasa. Kwa maana imebadilisha vipi maisha yako kwenye familia yako na namna ambavyo umekuwa ukifanya hii kazi kwa miaka zaidi ya 5?
Ehe. Hiyo pia imenisaidia kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo nimevipata kabla ya kuanza hili nilikuwa sina, lakini baada ya kuanza hii nimepata, namshukuru Mungu. Vinasomesha watoto, vinaisaidia mahitaji ya kula na kadhalika na mambo mengine, baadhi ya vitu ambavyo ni vitendea kazi vimepatikana kupitia njia hii.
Sawa. Sasa hivi tunafahamu ya kwamba kwenye biashara kuna labda unatafuta namna ya kubrandi biashara yako, na nikupongeze kwa hilo namna ambavyo mmekuwa mkitengeneza juisi, maana hapa tangu nifike tu nimeona idadi kubwa sana ya wateja. Kwenu nyie mmekuwa kwa maana mkibrandi vipi ili watu waje kununua juisi kwenye eneo lenu?
Sisi hatuna utangazaji wowote isipokuwa ni wao wenyewe wanaambizana tu. Akitumia anamfahamisha na mwenzio, bwana juisi inapatikana pale, iko vizuri. Wao wenyewe tu wanatangaziana. Sijawahi kumtangazia mtu wala sijawahi kuweka matangazo. Wao wenyewe kwa wenyewe wanaambizana pia wanakuja. Mimi naona tu wanaendelea kuja, wanaongezeka. Sijawahi kumtangazia mtu.
Sawa, ushawahi kufikiria labda mama, kwa maana ya kupanua zaidi biashara yako sasa, utafute eneo rasmi, uajiri watu wengi zaidi kwa ajili ya kupanua zaidi biashara yako? Katika hilo wewe umekuwa ukiliwaza vipi?
Hilo nikiliwaza hilo, sijaliwaza kwa sababu nahudumia wa hali ya chini na wa hali ya juu.
Nitakapoingia katika mfumo huo ni lazima glasi nitaipandisha bei. Kwa hiyo kuna wale ngazi za chini nitawakosa, na mimi napenda niwahudumie wa hali za chini wote na hali ya juu, wenye kipato na sio na kipato. Nikiingia katika mfumo huo ni lazima nitaanza glasi shilingi 1000 ili kucontrol gharama ya frame, kodi. Lakini kwa sababu hapa nimekaa katika mazingira ya manispaa wananitoza ushuru kidogo sana. Kwa hiyo napata nguvu ya kuhudumia hata wale wa ngazi ya chini, wa 500, wa 1000 anatumia. Ehe, ni hivyo tu.
Pia tuambie kwa maana kwenye sehemu ya bei za juisi zako ambazo umekuwa ukitengeneza hapa.
Kuanzia 500, 1000 mpaka 3000. Kwa hiyo ukihitaji zaidi ya hapo mimi nakuandalia lita 5 ni 10,000. Lita 1.5 3,000, lita 1 2,000, robo 500. Ndio kama hivyo.
Sawa mama, nikushukuru sana.
Amina, asante sana.
Kama nilivyokutaarifu hapo awali ya kwamba tutazungumza na mama wa juisi ya miwa na tumezungumza naye mambo mengi kweli kweli, namna ambavyo alianzisha biashara yake, wazo hili alilitoa wapi, na ametusimulia zaidi ya miaka 5 sasa hivi amefanya hii biashara ya utengenezaji na uuzaji wa juisi ya miwa katika manispaa ya Tabora. Lakini kama unavyoona, hii ndo hali yenyewe ambavyo jinsi ambavyo amekuwa akitengeneza juisi za miwa na wateja ni wengi kweli kweli. Mpaka nifike hapa nimeona wateja wengi sana wakija kwa ajili ya kununua juisi ya miwa, na ni kweli mimi mwenyewe nimedhihirisha kwamba hii juisi ya miwa ni tamu sana. Pia ametusimulia namna ambavyo amekuwa akiitengeneza, anatumia vitu gani, amezungumzia kwa maana anatumia miwa yenyewe, anatumia ndimu, anatumia pia tangawizi na vitu vingine. Ndivyo ambavyo tunakamilisha lifestyle kwa siku ya hii leo, lakini nikushukuru sana kwa wewe ambaye uliambatana nami mwanzo mpaka mwisho katika lifestyle kwa siku ya hii leo. Nimshukuru pia Jerwin Jackson, nimshukuru pia cameraman kwa maana ya Juma Ali. Hii ni Tbr24 Media, lakini lifestyle kwa siku ya leo ilipewa udhamini mkubwa sana na ZVP FM pamoja na kwa maana ya Viva Promotion, watu ambao wameendelea kutupa mambo mazuri kweli kweli. ZVP FM Radio 98.5 utakuwa ni uzinduzi wa redio mpya kabisa katika manispaa ya Tabora. Jina langu mimi ni Elia Daniel, nikushukuru mpaka wakati mwingine. Bye kwa sasa.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotion wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.